Kuachiliwa. Na umesema nitangaze mwaka wa neema. Ninatangaza kwa wadada walio hapa ya kwamba wakati wao umefika, neema yao imefika, mwaka wa kuachiliwa unaenda kuingia.
Nimeshukuru Mungu sana sana, ni kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia siku ya leo. Tunajua kwamba ni wakati wa Christmas, na wakati wa Christmas ni wakati wa kukumbuka wale wako magerezani, wale wana chakula, wale wanapitia changamoto katika hali ya kimaisha. Na leo kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kualikwa hapa upande wa Lang'ata Prison, na tumewaletea sikukuu. Na ninaomba hata wewe uko hapo nje ujue ya kwamba kuna watu wanapitia mazito. Mungu kama amekubariki, kuja uwatazame, kuja uwafanyie jambo, ndio naye Mungu akakubariki. Tumeshukuru sana. Tumeona hii chakula yote tumewaletea ni kwa sababu ni ndugu zetu, ni dada zetu. Wengine hata ile makosa walifanya, maybe wewe umefanya makubwa na uko huko nje. Ye kwa sababu bahati yake haikuwa, akaingia ndani na akawekwa ndani. Kwa hivyo tuwasaidie, tusimame na wao financially, tuwasaidie katika project zote na tuwaombee ndio watoke hapa. Na hata wale wanafanya kazi pamoja na wao, tuwaombee sana. Wako na changamoto na kazi gumu na ni kujitolea. Kama hii kazi hujaitwa, hauwezi ukaifanya. Tumeshukuru kwa ile kazi wanafanya na tutazidi kuwaombea na Mungu awabariki. Tunawatakia sikukuu njema wale wote ni wafungwa, wafanyikazi wote wa prison. Mungu awabariki, apatie Christmas njema na wakati mzuri na sikukuu njema yenye furaha. Mungu awabariki na mwaka mpya wenye mafanikio.
My name's Fairbairn Ombeva, Commissioner of Prisons and Officer in Charge, Langata Women Prison. This is a very, very big day for us. We've never seen anything like this. We are so blessed. We are so happy. We give thanks to the Almighty God for bringing Bishop Mwai here from the Jesus Winner Ministry to come and bless the inmates. And even the Bible says, when I was in prison, you came to visit me. When I was sick, you came to visit me. And indeed, we've seen it here because they came visiting. They have brought for us a lot, a lot, a lot. We are so grateful. May God bless you. May God bless you so much so that you continue blessing other people the same way you blessed the whole of Langata fraternity. Because it's not only the inmates that will benefit, but also the members of staff.
Thank you very much, our dad, Pastor Mwai, and the team, because you have also boosted the officer in charge by giving her a laptop that is going to help her in her work.
Aca niĩ ndikwaria. Kĩhwa Maureen arie. Ũyũ. Please. Reke arie.
And I know that this one has eased and is going to ease the management of this place. God awabariki sana sana na watende mema. As you promise that you're coming back in January so that you can celebrate, and may God keep you safe. And also when you come back, we'll be waiting for you. But you say that you're not going to be here. Thank you for your prayers, because we believe that we'll be away from here. But those people you're going to find, may God bless you, because you're going also to minister to them.
Kwa majina naitwa Senior Sergeant Wanju Jane Waroe, ninafanyaga Langata Women Prison, na siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu hii ni wakati tulikuwa tumegoja sana, kwa sababu kama miaka 3 ilikuwa inahairishwa kila wakati na mtumishi alikuwa anasema anakuja, lakini siku ya Mungu imefika. Ni kwa sababu kulikuwa na shida kidogo, wanaambiwa waende jela zingine, lakini Mungu alikuwa amemtuma hapa, na ni kitu tumeombea sana na wale washirika tunakuaga nao pahali hapa. Nilikuwa nimesema kwanza hasa kwangu nisitoke hapa Lang'ata ikiwa mtumishi wangu hajaingia pahali hapa. Tunafurahia sana kwa sababu hata ile vitu ametuletea, hii ni vitu mingi sana ametuletea. Hatujawahi ona vitu tumeletewa jela ya Lang'ata kama vitu kama hii. Tunasema sifa na utukufu irudie Mwenyezi Mungu.
Siku ya leo tuko na furaha sana, ni siku ambayo tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana, manake kama miaka 3 imepita, mtumishi amekuwa akiahirisha kuja kwake. I can remember like 2 years ago alikuwa amepeana mpaka siku, alikuwa amesema on a certain Monday atakuja, lakini shida ikaingia hapo katikati, hakufika. Lakini siku ya leo tuna shukrani mingi sana sisi, na hasa clients wetu walikuwa wamemngojea sana, manake wengi ni washirika wake. Saturday morning TV zote zinakuwa tuned Mwangaza TV, na wakati walisikia anakuja walifurahia sana. Pia ningeshukuru sana kwa sababu wakati Bishop ameingia kwa ofisi pahali nafanyia kazi, nimemuomba atusaidie na laptops ndio tuweze kufikia kitu tunaita hii filing ambayo ndio tunafikia kotini nayo siku hizi.
Manake sisi ndio tunasaidia clients both remands na watu hapa chini kuwafikia kotini, tunawarepresent, lakini ingawa tufiki kotini, tunawaambia venye wataenda kusema kotini, na amekubali na akatupea laptops 5, ameahidi kubariki na laptops 5. Tumeshukuru sana. Mungu awabariki.
Want to appreciate for the gifts that you can see behind here, that he came to be a blessing to the women and the children accompanying their mothers. Our prayer is that the Lord will continue to bless him and bless the ministry and also expand his territories, because our God is faithful and we are sure and we are trusting him that because of this gesture of love that he has shown to the women and the children behind bars, that the Lord will continue to bless him and also to use him mightily so that he can continue to be a blessing to our nation.
Haya, soma.
Isaia 61 verse 1.
Verse 1.
Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake.
Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake. Kwa hivyo nikiwa hapa niko na roho wa Mungu. Na unajua nakuwa na kibali na sijawahi bahatisha. Na mimi naambia Mungu vile nimekanyaga hapa, haki msikae hapa sana. Mtoke. Haya, alifanya nini?
Maana Mwenyezi Mungu ameniweka mafuta.
Ameniweka mafuta, sio mafuta ya cowboy au kasuku au Elianto, mafuta ya Roho Mtakatifu ya kutangaza ya kwamba leo lazima wale wamefungwa hapa, hata kama mlikosea, kuna msamaha. Hata kama kuna jambo mlifanya, Mungu atafanya kule juu. Mungu aguse juu, majina yenu yaandikwe ya kwamba mtaachiliwa. Na niko na hakika, nimeona watu wakipona kansa, wakipona HIV, wakipona magonjwa mengine. Hata kufungwa ni ugonjwa, na hii ugonjwa iliingia kwako